Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Yusuf.
Unaitwa nani?
Naitwa Ibrahim Yusuf.
Ibrahim Yusufu. Unaipenda Simba?
Ndio.
Leo mmecheza, mmefunga magoli mengi sana. Unajisikiaje leo?
Najisikia vizuri sana.
Vizuri kabisa. Mchezaji gani amekukosha siku ya leo bana?
Mimi alionikosha pale ni Moses Phiri.
Moses Phiri. Kwa nini?
Kwa sababu yeye ufungaji wake anawafinya watu na ufungaji wake anatumiaga akili.
Anatumia nini?
Akili.
Akili. Kwa hiyo ni fantastic kabisa. Mechi nyingine huwa unaangalia?
Ndio.
Kwa mechi ambazo zimecheza za ligi kuu hizi, mechi gani ulienjoy sana?
Enjoy sana. Hamna mechi ni enjoy sana kama ya leo.
Ya leo magoli ya kutosha kabisa.
Sana.
Ungetamani msimu ambao unakuja wa raundi ya pili, mchezaji gani asi lazima awepo kwenye kikosi asitoke?
Naomba awe Moses Phiri, Chama, hao tu ndio naotaka.
Unafurahi sana wasi.
Nafurahi sana.
Bwana mzee wa pasi mambo vipi?
Bana, fresh fire moto.
Naona tuletea surprise leo.
Niko na dogo Kichuya, anampenda sana Kichuya huyu dogo.
Kichuya wewe. Okay.
Huyu dogo wa Ustazi Yusuf kama unamjua swahiba yangu, dogo wake baba.
Okay. Sawa. Mzee wa pasi milioni bwana, tuanze na sorry bwana. Nimehisi simu hapa. Sorry. Okay, sawa. Mzee wa pasi milioni bwana, tuanze kwanza na performance ambayo leo umeonyesha ni wonderful kabisa. Mnapata ushindi mnono kabisa. Mnaiona safari yenu imeanza vema kabisa.
Yote kwa yote, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi. Ametuwezesha tumemaliza game yetu salama nikiwa kama balozi wa Grant Care. Pasi na shaka aina yote. Leo tulikuja katika mazoezi, hatukuja kwenye mashindano yale kama makubwa makubwa kivile. Tukuja kwenye mazoezi, nafikiri wana Simba tumeona leo. Hatukuja kimashindano kwa sababu hata mwenyewe umeona hata wachezaji wangu walivyokuwa wanacheza. Walikuwa wanacheza ule mpira kama vile tuko Bunju kwenye uwanja wetu. Ni mazoezi kwa kweli.
Mazoezi. Sawa. Duru ya kwanza imetamatika na umeshika nafasi ya tatu kwenye msimamo, kwa maana baada ya kucheza mechi 15 mna pointi zenu 34 nyuma ya Azam FC ambao wana pointi 35. Unaweza ukapata tathmini yote msimu ambao kwa duru ya pili?
Kipindi cha kwanza tumeliona, mechi zetu 15 tumeziona, tumebahatika wengine kwenda mikoani kuangalia mechi zote zote na mechi za hapa tumeziangalia. Ligi tumeona jinsi ilivyo. Timu nyingi tunazocheza nazo sisi huwa zinakamia sana, na tumeona majeruhi majeruhi tulikuwa tukiyapata, na licha hivyo tulikuwa wachezaji wangu walikuwa wanatumia nguvu kubwa sana mpaka tunapata matokeo, lakini tulichokipata sio mbaya. Tuko nafasi ya tatu, aliyotuzidi ametuzidi pointi 4. Si haba, kwa vile mechi 15 zinazokuja tutajipanga na uhakika tutakaa vizuri, tutajipanga vizuri, tutanyanyua kwapa kakaangu, uhakika nao.
Nimefanya interview na wewe mara nyingi sana. Moja ya viongozi ambao umekuwa ukiwasifia sana ni Barbara Gonzalez. Nakumbuka nilienda hadi ofisini kwako umemwandika madigrii Barbara. Leo ameandika kwa maana waraka rasmi wa kuachia ngazi kuanzia mwezi wa kwanza. Kwanza ni taarifa ambazo ulizipokeaje binafsi kama mzee wa pasi milioni?
Barbara Madigili nafikiri anaeleweka utendaji wake wa kazi. Yuko kwetu kama CEO, tumeona jinsi anavyopambania timu yetu. Amekuja kusababisha klabu yetu ya Simba ndani ya miaka mingi tulikuwa hata mazingira uwanja wetu wa Bunju tulikosa ile fence, yeye ndo chachu hadi tumepata fence. Tumeona jinsi anavyopambania timu yetu na jinsi uendelezaji wake katika timu yetu, tumeona hadi CAF nao wamemhitaji. Yeye kaangalia CAF wanamhitaji, ukiangalia sio CAF peke yake, nimepata fununu hata FIFA nao vile vile wanamhitaji. Kwa hiyo ameona labda kama vipi, labda andike barua, kwa sababu haiwezekaniki labda akawa na majukumu mengi sana. Unajua uwe CAF wa kuhitaji, FIFA nao kuhitaji, nafikiri mwenyewe kaona labda achague katika moja wapo ya pale basi, lakini sio mbaya. Ni kiongozi mzuri, tunamtakia maisha marefu mema huko atakotaka kwenda. Ni kiongozi kwa kweli, sijalizika uondokaji wake. Barbara Gonzalez Madigili namuelewa na namuelewa sana utendaji wake wa kazi. Nibatika mimi kukaa naye wawili, mimi na yeye nimeona ni mwanadada mpambanaji ambaye alikuwa anatutakia sana mema timu yetu ya Simba Sports, lakini unajua tena mpira una mambo mengi, nafikiri mwenyewe tukaamua tu aendelee mbele ya safari kakaangu.
Kwenye utendaji wake nini ambacho unaweza kukikumbuka sana, yani ambacho amekifanya kimekukosha kama mwana Simba?
Yeye sana sana kwanza mtamkumbuka mimi kwa lile goli la Sakho. Ni mwanamke wa kwanza shujaa wa timu yetu ya Simba Sports. Kiatu cha Sakho Afrika Mashariki na Kati, Afrika kwa ujumla, kwenye mashindano ya kimataifa ametuheshimisha. Hata siku ile anakabidhiwa kiatu Sakho alikuwa na kile kiatu, baada ya kabidhiwa Sakho Alitaka kumkabidhi moja kwa moja Barbara, lakini Barbara kwa vile yeye anaelewa mpira uko vipi, alimwachia mwenyewe Sakho. Kwa hiyo hicho sana sana ndo nitamkumbuka Barbara Gonzalez Madigili kakaangu. So unajua yule nilikuwa namuongelea shuleni, alikuwa endi na manati, alikuwa anaenda shuleni na laptop. Barbara kwa hilo kwa kweli namkumbuka kwa hilo wewe.
Hii duru ya kwanza kumekuwa na maneno mengi sana, mashabiki wakati mwingine walikuwa wanalalamika performance ya timu, lakini pia kuna vitu vingi. Sasa hizi Barbara anakuja kuachia, amuoni kama mnaweza mkaanza kutetereka kama klabu, yani kama kuna vitu vingi vinakuja kwa wakati mmoja.
Hapana, hapana. Simba viongozi wetu wana uweredi, wanaelewa, wanajua wanalolifanya. Kwa hiyo hatuwezi kuteteleka kwa sababu Simba ilikuwepo na itakuwepo na itakuwepo. Unajua Simba unavyoona, hata mimi mwenyewe binafsi, hata kabla sijazaliwa Simba ilikuwepo, mpaka nitakapopotea duniani Simba itakuwepo. Kwa hiyo Simba ndo kama Simba ndo itaendelea kuwepo kadri inavyokuwepo. Kwa hiyo atatoka yeye, nafikiri atakuja mwingine, atakuja mwingine, atatoka wachezaji wao, atakuja wengine, watakuja wengine, Simba itaendelea kuwepo pale pale. Unajua unavyochukulia kama Simba ni timu ambayo kama unaweza kusema kama mtaani vile, kuna mtaa unakuwa uami. Sisi tunatoka, vinakuja vizazi hadi vizazi, vizazi hadi vizazi. Simba itaendelea kuwepo na atakayekuja na timu yetu nafikiri mwenyewe, nafikiri unaiona jinsi tunavyocheza katika mashindano ya ligi yenyewe. Timu nyingi zinakuja katika mazingira ambayo tofauti na sisi tunayotarajia, mazingira kutukamia, lakini huwa wanafeligi na sisi tunazidi kuimarika katika slogan yetu ile ile kwamba Simba sio kuku na Simba nyati. Kwa hiyo na imani tutaendelea kufanya vizuri na hii ligi tutaendelea kufanya vizuri pasi na shaka aina yote. Unajua wana Simba wengi ujue, kwa mfano kama leo jamaa tumepiga zigoli, wana Simba wengi hawajaridhika, lakini mimi najua ni mazoezi. Target ya Simba hawajaridhika wengi, watakaeti tuwapige goli si 30 20, hasa mpira huko kwa staili hiyo hapo.
Goli 8 hajaridhika.
Unaangalia wale nao binadamu vile vile kakaangu wewe.
Kwa hiyo mmewahurumia kidogo.
Ndo manake tumecheza mpira wa kawaida, tulikuwa kama mazoezini, hatukutumia nguvu kubwa sana, ndo maana tumeona pasi zenyewe tu za kawaida tu kaka.
Hivi mzee wa PASI MILIONI, ulikuwa unaumia sana ile unbeaten za watani zenu kwa maana Yanga wakati wanafikisha mpaka 49.
Unaangalia hata wewe mwenyewe mazingira hayo ya matokeo yalikuwa yanapata, unaona. Nje ya 18 mwamuzi kasema penati. Beki baada ya kuokoa anampisha sijui nani yule jamaa wanaotikisa tikisa nani wanampisha apate kufunga.
Kwani umjui?
Nani jina kidogo limepotea potea kidogo.
Striker.
Striker huyo huyo. Utakuta mara yani magoli yake ni mepesi mno tofauti na hata ya Moses Phiri. Na ndio maana utakuta hata Moses Phiri magoli yake anapenda sana kupiga saluti. Yule jamaa anapenda kutikisa. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti. Utakuta kabisa uchezaji wa wachezaji wangu tofauti kubwa sana na wao wale jamaa zetu. Wachezaji wangu wanatumia nguvu kubwa sana mno, lakini kwa vile Simba ni timu kubwa na tukiangalia mashindano yenyewe basi tu kwenye mazingira, na washauri tu, ushauri wa bure tu kwa azi tulikuwa nao Simba Sports, tusiwe tunaanzia hatua kama hii ya kukutana na timu kama hizi, tunashindwa kuonyesha kiwango chetu cha mpira. Wangekuwa wanatuwekea heshima kidogo kama kwenye klabu bingwa, si unaona? Kuna zile timu ambazo zina hadhi fulani, basi na sisi kidogo wangetupa hadhi. Sasa wanatupa timu kama hii, kwa kweli ni uonevu na ukiukaji wa haki za binadamu hichi tulichowafanyia leo kakaangu.
Sawa, duru ya pili ambayo inakuja, ungetamani nini kifanyike kwenye klabu yako hasa eneo la usajili?
Viongozi wetu nafikiri wenyewe wanaelewa, wana Simba wote nafikiri wameona kila kitu. Tunacheza mashindano ya kimataifa. Nafikiri tunaona mashindano ya kimataifa. Wachezaji wetu wote tumewaona uchezaji wao. Na target ya Simba Sports, Raja Casablanca tumfunge kwake, Raja Casablanca tumfunge hapa. Kwa sisi wenyewe wana Simba tunaangalia, je, kikosi chetu tukikiangalia kina uwezo wa kumfunga Raja Casablanca nyumbani kwake, kufunga Raja Casablanca hapa Lupaso? Kwa hiyo nawachia benchi langu la ufundi, nawachia viongozi wangu. Kwa hiyo sitaongea kivile mambo mengi kivile, wao wenyewe wanaona. Kama wachezaji wetu wana uwezo kumfunga Raja Casablanca hapa, basi tutabakia nao hapa hapa, hawa tuliokuwa nao. Lakini kama watakuwa hawana uwezo, na imani kabisa dirisha dogo lazima tulete mashine za ukweli.
Shukrani sana.
Pamoja pamoja, mshamba elewi kakaangu.
Asante.